Niyako tupo na katibu wa CCM wilaya ya Ubungo. Katibu, habari yako?
Salama, habari za leo?
Salama kabisa. Hongera kwa mkutano na pole kwa majukumu.
Nashukuru, tunaendelea vizuri. Asante, tunaendelea vizuri.
Katibu, na mambo mawili tu ya kuzungumza hapa. Tumeona kwenye mikutano yenu mara nyingi mlikuwa mkisisitizia kwamba wagombea ambao wana mipango ya kugombea uchaguzi wasifanye labda zile kampeni ambazo za chini chini. Mara nyingi mlikuwa mkisisitiza hivyo, lengo ni nini?
Kama kawaida tunaendelea na ziara yetu ambayo tunaifanya katika jimbo la Ubungo, na leo tupo kwenye kata ya 9 na tunaendelea na kuendelea maandalizi yetu ya uchaguzi. Kikubwa tupo uchaguzi, kwa hiyo lazima sasa hivi tuingie kwa karibu sana kuwafikia makundi yote, kuwafikia viongozi wa ngazi zote, kuwafikia ngazi za kata, matawi na mashina. Kwa hiyo leo tukutana na kata ya Kimara na target yetu kubwa ni kukaa na kuzungumza na wenzetu, na tumeelezana mambo mbalimbali ya uchaguzi, kukijenga chama, kusikiza kero za wananchi, kutatua changamoto za wananchi, kufanya vikao na mikutano mbalimbali kwa ajili ya kuimarisha chama. Kubwa zaidi ni namna gani tunakwenda kushinda uchaguzi. Na katika hilo tunatambua kwamba wenzetu mwaka huu moja jambo tunahakikisha kampeni kabla ya wakati. Kwa sisi kwenye Chama cha Mapinduzi tunakemea na kupiga vita kampeni kabla ya wakati na kukemea watu wanaanza kutafuta uongozi kipindi kabla ya wakati. Target nini? Kwa mujibu wa kanuni zetu za uchaguzi na kanuni za kimaadili, ni lazima kila mgombea anayetaka kugombea asubiri wakati ufike, walioko madarakani wamalize muda wao, na ndipo wengine waingie madarakani. Hawa walioko wanataka kugombea wakiwaintafia na kuingilia wale ambao wako madarakani, tafsiri yake ni kwamba tunakwenda kuwabugudhi, tunakwenda kuwaudhi na wanashindwa kufanya shughuli zao. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kuwalinda walioko madarakani na kuhakikisha kwamba watimiza miaka yao mitano waliogombea, ambayo ndio waliopewa dhamana na CCM, na kuzuia wengine wasiingie.
Lakini katibu, la kupongeza zaidi, nimeona katibu wa wazazi wilaya ya Ubungo akisema kwamba baadhi ya wanachama walikuwa wakitumia vyeo vyao kwamba kwa mimi mwana CCM kenda hospitali anahitaji kufanyiwa haraka zaidi tofauti na wanachama wengine, yani watu wengine.
Kikawaida kama ilivyo ada, wajibu wetu sisi na rai yetu sisi kama viongozi na wanachama wa CCM wote ni kuhakikisha kwamba huduma zinawafikia wananchi wa kawaida. Kazi yetu sisi ya CCM na nia ya CCM ni kutetea wanyonge, wenye wale wananchi wa kawaida kabisa chini. Kwa hiyo dhamira yetu kwamba tunapokwenda kwenye huduma mbalimbali, viongozi wa chama wahakikishe kwamba mnyonge na mwananchi wa kawaida anapata huduma, anahudumia pasavyo, ili kuweza kukidhi haja na kiu ya Mheshimiwa Rais ya kuwajali wanyonge wenye hali ya chini kabisa.
Tumetoka, tulikuwa mara mwisho tulikuwepo Kimara, tukaenda Goba, tukatoka Mbezi. Kituo kinachofuata ni wapi?
Kutoka sasa hivi tunakwenda Makuburi, tunakwenda Makurumla na kata ya Ubungo kwa ajili ya kumalizia hii ziara ya ngazi ya kata. Lakini tukimaliza hii ziara ya ngazi ya kata, tunashuka kwenye ngazi za matawi kwa ajili ya kwenda kuimarisha chama ngazi ya matawi. Tunapita matawi yote 137 kwa maana mitaa 90, na kisha kwamba tunakwenda kufanya kazi tunayoifanya kwa mfululizo wa siku 90 ambazo tunapita kila siku moja mtaa mmoja. Kwa kisha kwamba miezi mitatu tunafikia matawi yote, tunafikia mashina mbalimbali ili tuweze kuvuka lengo letu na kuhakikisha kwamba tunaimarisha vizuri chama chetu.
Basi kiongozi, hongera sana kwa mkutano na nikutakie kila la heri.
Nashukuru, rai yetu kubwa ni kwa wana CCM wote wilaya ya Ubungo, lakini kata ya Kimara na Watanzania kwa ujumla ambao wana mapenzi ya dhati na CCM, wahakikishe kwamba wanajivunia na wapo kipaumbele katika kuhakikisha kwamba ilani ya CCM inatekelezwa. Tunakwenda kuwaeleza wananchi nini kinafanywa, utekelezaji wa kero za wananchi, lakini pia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais Samia, wabunge wetu pamoja na diwani na vijana mitaa wanafanya kazi kubwa, na wajibu wetu wana CCM kwenda kuyasema yale ambayo yanafanywa na serikali.
Nikushukuru sana kiongozi. Bana, tulikuwa na katibu wa wilaya CCM ya Ubungo. Nikushukuru tu kwa kuendelea kutazama TV yetu ya Niyako, lakini pia nikusihi tu uendelee kusubscribe katika channel yetu ya Niyako TV. Jina langu ni Saidi Ali Enjoy.